Kipyegon aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 21 kwa wanaume kwenye mashindano ya Kitui Green Run baada ya kuandikisha muda wa saa 1 dakika 8 na sekunde 30 katika mashindano yaliyofanyika katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui. Robert Keter alimaliza wa pili kwa saa 1 dakika 8 na sekunde 52, huku Raymond Cheruiyot akimaliza katika nafasi ya tatu kwa saa 1 dakika 9 na sekunde 6 katika mbio zilizokuwa na ushindani mkali wa kuvutia wanariadha kutoka maeneo mbalimbali nchini. Katika kitengo cha wanawake, Christine Kioko alionyesha ubora wake na kushinda mbio za kilomita 21 kwa saa 1 na dakika 17. Mbali na mashindano hayo, hafla hiyo ililenga kusaidia mustakabali wa kijani na kuendeleza mipango ya uhifadhi wa maji katika kaunti ya Kitui. Mbio hizi zinalenga kukusanya fedha kwa ajili ya miradi ya kijamii itakayosaidia ujenzi wa mabwawa, visima virefu, matangi ya kuhifadhi maji na mifumo ya kuvuna maji na mvua.
Haikuwa ngumu, ingawa challenge kidogo ilipita karibu 23K, hapo ndio challenge ilikuwa. Tena kwa barabara challenge ilikuwa hard course, kulikuwa na mamilima na mabonde.
Ilikuwa mzuri sana, although ilikuwa na obstacles ya milima mingi mingi, lakini Mungu amenisaidia, nimeweza kushinda siku ya leo.
But on the side of running, I want to say that let us not just run. I think what I have heard Kalua talk about, the other developments that have accompanied the running, I think is also very good. But we can do much better than this. Kwa sababu tunataka watoto wetu wasome. So let us run and also go to school. Let us run and go and learn.